Hapo mwanzo Mungu katika uumbaji wake alifanya kazi siku sita, na siku ya saba basi akaifanya kuwa siku ya kumtukuza yeye na akapumzika. Na kama ilivyo kawaida na desturi ya kila Mkristo, siku ya saba hupumzika na kumtukuza Mungu. Na siku ya leo tupo katika kanisa la TAG Shalom Christian Center lililopo wilaya Same mkoani Kilimanjaro, chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Arbogasti Joseph Mramba. Mtazamaji wetu wa chaneli yako pendwa Shalom Same TV, tunakukaribisha sana uweze kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii. Karibu sana. Mungu ataenda kuhudumia na tuna imani kwamba utaenda kubarikiwa na ibada hii.
Bwana asifiwe. Amen. Ujumbe wa leo utahusiana na watoto. Tazungumza juu ya watoto, na nitakapokuwa nazungumza juu ya watoto, maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia utoto. Hata kama ni mtu mzima, uliwahi kuvuka kwenye ngazi ya utoto na sasa ni mtu mzima. Kwa hiyo nitazungumzia thamani ya mtoto. Thamani ya mtoto ndio ujumbe wetu wa leo. Thamani ya nani? Ya mtoto. Kila mtoto unayemuona ana thamani kubwa ambayo huwezi ukaikadiria. Thamani yake ni kubwa sana. Na wazazi mnajua jinsi ambavyo unapambana na huyo mtoto ili atokee kuwa mtu mzima. Ni kazi kubwa sana. Mzazi anariski maisha yake mno, hasa wanawake jamani. Hebu tuwapigie makofi wanawake wote duniani. Yaani mwanamke anabeba ujauzito miezi 9, wakati mwingine inavuka mpaka anafanyiwa operation, lakini hakati tamaa, anataka mtoto. Yaani wanawake ndio baraka ya dunia kwa kweli. Ndio wanaofanya wanaume tunaringaringa, lakini wao ndio wazazi wetu. Tuwapigie tena makofi. Heshima na taadhima kwa wanawake wote. Amen. Amen. Wanafanya kazi kubwa, ni walezi, ni wapambanaji kweli kweli. Ndio wanaotuletea uzao duniani. Amen. Wanaume sawa, lakini wanawake hongera zenu. Amen. Amen. Kipindi mkiwa wajawazito jamani, sisi wanaume tunakuwa tuko free, tunafanya shughuli zetu, hatujisikii uzito wote tumboni, tunakuwa huru kwenda huku na huku. Lakini nyie mnabeba maisha yenu wenyewe, lakini mnabeba tena na watoto. Sasa mtoto ana thamani. Na hata kuna wanawake wengine ambao hata madaktari wamewaambia uzazi wao ni wa hatari, lakini hawajali, wanariski maisha yao, potelea mbali, mimi mradi tu nipate mtoto. Mnaweza mkaiona thamani ya mtoto. Na unakuja kukuta baada ya kujifungua anateseka naye, wakati mwingine hospitali, wakati mwingine anafanyia operation, wakati mwingine mtoto anasumbua usiku. Wanaume wengi usiku wanalala, wanawake wengine hawalali kwa sababu watoto wanasumbua, hawalali, wanalia tu. Mwanamke anakesha na mtoto pale. Mtoto ana thamani, ndio maana wanahangaika hivyo. Na kati ya watu wanaojua thamani ya watoto ni wanawake. Amen. Amen. Kwa hiyo tukiomba tumuombe Mungu na tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hawa watu wanaoitwa wanawake. Sasa ninapozungumza juu ya thamani ya mtoto, ninazungumza kile kitu ambacho Mungu anakileta kwetu katika maisha yetu juu ya watoto. Na nitazungumza pia juu ya athari ambazo umezipata kwa sababu ya kukosa vitu fulani wakati ukiwa mtoto. Nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 mstari wa 9. Sura ya 4 Kumbukumbu la Torati 4:9. Biblia inasema, lakini jihadhari nafsi yako. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kimoja kati ya vitabu ambavyo aliviandika Musa. Na hiki kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati kwa sababu, sio kwamba kimeitwa tu hivyo, kina sababu. Sababu ya kuitwa Kumbukumbu la Torati ni kwa sababu Musa alipofika karibu na kuingia Kanaani, nchi ya ahadi, ilibidi arudie tena kuisoma Torati kwa upya mbele za Wayahudi. Ilibidi aisome. Mnakumbuka aliisoma mara ya kwanza wakati tu alipopewa amri 10, lakini baada ya miaka 40 sasa wanakaribia kuingia nchi ya ahadi, inabidi asome tena. Na kwa nini alisoma tena upya? Ni kwa sababu Wazee wengi walishakufa jangwani. Kwa hiyo hapa karibu na kuingia Kanaani ni kizazi kipya. Ni kizazi kipya, ni watoto ambao hawakujua sheria za Mungu za kipindi kile cha kwanza. Hawakusikia. Kwa hiyo hawajui hata Mungu aliwahi kusema nini. Hawajui Mungu aliwahi kuagiza nini. Kwa hiyo inabidi Musa akiwa na kizazi kipya aanze kuwaambia kile ambacho Mungu alisema, lakini ashuhudie miujiza ambayo ilitokea zamani. Kumbuka huku nyuma wale watoto hawakuona hata bahari ikigawanyika. Muujiza wa bahari hawakuona. Walikuwa watoto wakati mwingine na wengine walikuwa hawajazaliwa. Lakini sasa imefika kipindi ambacho wanavuka kuingia nchi ya Kanaani kwenda kumiliki nchi ya ahadi, hawajui Mungu alifanya nini huku nyuma. Kwa hiyo inabidi Musa akae nao sasa, aanze kurudisha tena kumbukumbu ya sheria kwao, kwamba Mungu aliwahi kusema hivi, Mungu akasema hivi, Mungu akasema hivi. Kwa nini Musa alifanya hivyo? Kizazi kipya kinahitaji tena mafundisho ambayo hakikusikia. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tunapokuwa tumeokolewa, tunapokuwa tumemjua Mungu, tunapozaa watoto wetu, lazima turudi kwenye kumbukumbu la mambo ambayo Mungu alitufanyia. Wakati mwingine tutawaeleza watoto wetu juu ya shuhuda za mambo ambayo Mungu amefanya. Kuna siku wazazi wanapaswa kukaa na watoto kuwapa ushuhuda wa maisha yao na jinsi ambavyo Mungu amewavusha, kwa sababu kuna watoto hawajui hata mmetokea wapi. Wanawaona tu mmefanikiwa, wanakuona umejenga nyumba, wanakuona unavaa vizuri, hawajui Mungu alivyokuvusha. Hawajui miujiza mikubwa ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yako. Hawajui kwa nini wewe ulimtafuta Mungu. Hawajui kwa nini wewe ni Mkristo. Hawajui kwa nini wewe unamshambulia adui shetani. Huku nyuma kuna historia ambayo watoto wako hawatakaa wajue, na ndio maana ni muhimu sana kuwafundisha watoto juu ya imani yako. Wasipoijua imani yako hawataona thamani yake. Haleluya. Hawatajua kwa nini hata upo. Hawatajua hata kwa nini wewe unamtafuta Mungu, kwa nini unatoa sadaka, kwa nini unamuita Mungu kwa machozi. Hawajui, kwa sababu kizazi chao hakikuwa na mambo hayo. Wamezaliwa hawajui machozi. Wamekuta mnakula vizuri, wamekuta mnajenga nyumba nzuri, wanakuta mnawavalisha vizuri, mnawapeleka shule. Hawajui shida yoyote, wala hawajui kama kuna kuwepo kwa Mungu. Wakishamuona baba na mama inatosha. Mungu wa kazi gani wakati tunakula tunavaa? Hawajui yuko sirini aliyeleta hivyo vitu vyote ambavyo unaviona. Nani atakayewajulisha? Ni kazi ya mzazi. Haleluya. Ni kazi ya mzazi. Na kuna watoto ambao hawakupata fursa hiyo. Walizaliwa tu wakakuta wazazi na wakakuta wanaishi vurugu, wengine wanapigana kwenye nyumba, wengine ndoa ziko vurugu vurugu, wakajua huu ndio mfumo wa maisha. Na watoto wa namna hiyo hata akiingia kwenye ndoa ni vurugu tupu, kwa sababu maisha aliyolelewa nayo yamepita kwenye hatua za kupigana kwenye ndoa, kutukanana kwenye ndoa, mambo ya ajabu kwenye ndoa. Hajui maisha mengine, anajua maisha ndio haya. Lazima mpigane ngumi, lazima mtukanane, lazima mnyang'anyane vitu huko ndani, lazima mfanye vurugu. Kama baba ni mlevi, kumbe baba lazima awe mlevi. Ndivyo wanavyojua watoto. Kwa hiyo sasa familia za watu wa Mungu lazima wafundishwe. Musa alipoona wanavuka akajua wakiingia Kanaani na hizo baraka wanazoenda kubarikiwa nazo, na hawamjui Mungu wa kweli, na hawajui Mungu alisemaje, wataharibika na taifa litakufa. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Taifa litakufa. Kwa hiyo ikabidi Musa awaketishe chini, aanze kuwafundisha tena mambo ambayo Bwana amefanya na mambo ambayo Bwana ameagiza. Ninazungumza na wewe kama una watoto, unisikilize vizuri. Hatuzai tu kwa sababu ni kuzaa. Unajua kuna baadhi ya familia ambazo usipopata mtoto wanakusakama, mbona hupati mtoto? Kuna wanawake wanapata shida sana. Wakati mwingine huyu mwanamke ana matatizo ya uzazi, lakini watu hawajui, familia haijui, ndugu hawajui, wanamsakama, wanasema umeoa mwanamke gani? Mwanamke asiyezaa, unatuletea anakula ugali wetu wa bure. Hao watu si kwamba wanasema hivyo kwa sababu wanataka kizazi cha baraka, wanataka kuona tu ile formula ya kuzaa imetokea. Na kuna watu wengine wanazaa kwa sababu ya pressure ya misukumo, lakini wakishazaa hawajui tena nini kinachoendelea baada ya hapo. Hatuzai tu wapendwa, tunazaa kwa sababu ni mpango wa Mungu. Sawa, zaeni mkaongezeke, lakini kwa sababu tunataka warithi baada ya sisi, tunataka kizazi kingine baada ya hiki kilichopo, ili yale ambayo tumeanza, hata kama tumeishia njiani, hicho kizazi kinachokuja kiyakamilishe. Kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvikamilisha sisi, na ndio maana wewe mzazi Kuna vitu utafanya vitaishia mahali fulani. Utakapoondoka uzao wako wewe ndio utakayekamilisha hivyo vilivyobaki. Na ndio maana mimi huwa ninaziona baraka kwa watoto ambazo wazazi hawakuzipata, lakini Mungu anazihamishia kwa watoto wao, ili hata kama wazazi hawakuzipata zije zichipukie kwa watoto. Kuna vitu watoto wako wamevibeba, ila unaweza kuwa usijue. Kuna hatima kubwa ambayo iko ndani ya watoto wako. Watoto wamebeba hazina kubwa kwa ajili ya kizazi chako. Na nisikia watumishi wa Mungu. Amen. Watoto ndio wamebeba hazina kubwa kuliko hata wewe. Leo hii kuna watu wamepambana sana. Pambana wakanunua mashamba, wakapambana wakanunua magari mazuri, wakajenga nyumba nzuri, lakini wanapomaliza hivi ni wazee wamechoka. Wala hata hawafaidi hivyo vitu. Wanaokuja kufaidi ni hawa watoto wanaochipuka kwenu, ambao hawajui hata gharama uliolipa, hawajui ulilala na njaa, hawajui uliteseka. Wanakuta kuna majumba, kuna magari, kuna kila kitu. Kama hawa watoto hawakufundishwa neno la Mungu, kama hawa watoto hawana malezi, wakikuta hivyo vitu, ujue umewaachia uharibifu mtupu. Huyu mtoto anapokuwa hivi hana malezi, alafu mbaya zaidi hamjui Mungu. Kwa nini hamjui Mungu? Hakuna Musa anayechukua zile sheria za Mungu ambazo ndizo zimemlea huyu mzazi ili kufanya kumbukumbu jipya kwa watoto wake. Tuko pamoja?
Amen.
Musa akajua haya matoto yakiingia kwenye nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali yataharibika kabisa. Musa ikabidi awaketishe chini, awaambie tunao Mungu ambaye ametuvusha bahari ya Shamu, Mungu ambaye ametupa sheria na kanuni za kuishi duniani. Akawasomea Torati tena kwa upya, inaitwa Kumbukumbu la Torati. Amen. Ndio mwanzo wa hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Si kwamba kinaitwa tu hivyo. Kwa nini Musa anahangaika hivyo? Anaona thamani ya watoto waliowazaa na kuendeleza kizazi cha Kiyahudi. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa nini umepambana ukapata watoto? Ni kwa sababu kuna kitu unakilenga mbele. Unataka baada ya wewe jina lako liendelee kutajwa duniani, uendelee kusikika hata kama haupo. Je, unasikikaje kwa kizazi kipi ulichokiacha? Maandiko anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unavyopanda vizuri kwa watoto wako ndio unaacha kizazi chenye nguvu kitakacholitaja jina lako na jina la Mungu duniani hata kama haupo. Ukiondoka, ukiwaacha watoto wako hawana mwelekeo, umewaleta kuwa kizazi cha uharibifu. Na mimi nimeona watu wengi sana wanazaa alafu hawajali kabisa kwamba itakuwaje baada ya hapo, mradi ameshazaa basi. Lakini nataka niwaambie, imani yetu imejengwa kwenye misingi ya kulea watoto, kulea familia. Imani yetu imejengwa kwenye misingi ya kulea watoto tunaowazaa. Hatuzai watoto tukawatupa tu ili mradi tumezaa. Tunazaa watoto tunaowalea katika maadili mema ya kijamii na maadili ya kimungu. Tuko pamoja?
Amen.
Neno la Mungu limejaa maadili wapendwa. Ndio maana tukikaa hapa karibu kila kitu tunachojifunza ni maadili, maadili ya kuishi na jamii. Yesu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Hiyo imebeba karibu kila kitu. Kama unampenda mwenzako, maana yake hautamfanyia hiana, hautamchukia, hautamuua, hautamtesa. Ni maadili ya kijamii. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa Musa anawafundisha na anasema, lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii. Kwani anasema ukailinde roho yako kwa bidii, lakini anazungumza kwa habari ya kulea watoto. Anajua roho yako itajeruhiwa endapo watoto wako hawatalelewa vizuri. Wazazi, nataka niwaambie kitu. Usimfanye mtoto akawa bomu litakalo kulipukia wewe mwenyewe na kukutesa maisha yako yote, kwa sababu ya kutokumfundisha kanuni na sheria za kimungu, kwa sababu ya kutokumfundisha maadili ya kimungu. Na haya maadili ya Mungu anayapataje? Si kwa maneno tu, bali kwa matendo. Lazima kama wewe unamcha Mungu, wafundishe watoto wako kumcha Mungu. Mtoto hujifunza kwa wazazi. Anaangalia mwenendo wa wazazi ukoje, anachukua pale. Maana wewe ndio mlezi wake mkuu. Wewe ndio modo wake, anakuangalia wewe.
Baba anafanyaje? Mama anafanyaje? Akiona wewe hauna kitu kikubwa kwa Mungu, wala huyo Mungu wako umdhamini, usitegemee hata siku moja kwamba eti mtoto atakuja kuwa zaidi yako wewe. Unajidanganya. Jinsi ulivyo ndivyo mtoto wako atakavyokuwa. Na kama wewe ni dhaifu katika kiwango hicho, huyo mtoto atakuwa dhaifu maradufu. Na mimi ninapozungumza kuna watu wengine hawatapenda hata haya maneno, lakini lazima nikuambie kama mchungaji. Lazima nikuambie ili wewe mwenyewe uchague unaleaje kizazi chako cha watoto. Kuna watu leo wamezaa watoto wanajuta. Kakiwa kadogo hutajuta, maana ni kadogo. Ngoja kakue, hakana maadili. Ile nyumba nzuri uliyojenga ile, yule mtoto anafika mahali anakuona unamchelewesha kuirithi. Ndio maana kuna watoto wanasema huyo dingi kwa nini haondoki tukarithi? Anatuchelewesha, maana unakaa pale unakuwa kauzibe. Huyu mtoto anaona uondoke amiliki, kwa sababu hana maadili, hana malezi. Nimekuta wazazi wanaishi kwa hofu kwa sababu ya watoto wao. Watoto wanaanza kutishia wazazi wao. Wazazi wamejenga, wana biashara kubwa, toto linataka kumiliki hiyo biashara na bado mzazi yupo. Wanataka aondoke, wachukue kila kitu, wauze mashamba, wauze na hiyo nyumba uliyojenga. Ndio maana wewe hata kama unawekeza, unajenga manyumba, unajenga sijui vitu gani, una mafedha mengi, usipokuwa umejenga misingi kwa mtoto wako, huyu mtoto ukiondoka tu anaweza akauza vitu vyote. Kuna watoto wameuza mali zote za wazazi wao, na hata wale wazazi sasa hivi vitu vyote walivyovitafuta kwa kujiminya, hawakula wakiwa wanaishi kama mfungo. Walipoondoka tu vimepigwa mnada vyote, na wale watoto wakaondoka. Hamjasoma juu ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alidai urithi kabla ya wakati wake, alikuwa bado kijana tu, akasema nataka urithi wangu. Alipopewa nini alichoenda kufanya? Alienda, Biblia inasema alienda akafanya uasherati na wanawake, na ile pesa akahonga yote. Sikilizeni niwaambie, kama watoto hamuwaingizii vitu vya Mungu, kuna tamaa zile ziko ndani zinajificha, hazina Mungu. Zinasubiri tu utakapozeeka, utakapochoka, huna mamlaka tena ya kumdhibiti. Atachukua mali zako zote anaziuza. Wengine zimeuzwa wakiwa wanaona kwa macho. Utamfanya nini? Utamfanya nini kwani? Ameshaharibika, kwani unamfanya? Kwa sababu watu wanasema tu wanategemea laana. Unajua watu wa zamani walikuwa ngao yao kubwa ni laana. Huna cha kujivuna kusema nitamtiisha huyu mtoto kama hujamtiisha kwa neno la Bwana. Nanisikiliza wazazi? Kwa hiyo lazima wazazi tupambane kwa gharama yoyote kuhakikisha watoto wetu wanamjua Mungu wa kweli. Kwa gharama yoyote, kwa kumlazimisha, kwa kumbembeleza, kwa kumfundisha, kwa kumpa muda wa kusoma neno la Mungu, kwa kumsaidia kulifafanua, kwa kumfundisha kuomba, kwa kumwambia nenda kanisani. Tena wakati mwingine kabla hujaenda hakikisha ametangulia. Tanguliza watoto wako, ndio baraka yako ya baadaye, ndio urithi wako, ndio ambao wakati ukiwa umechoka huna nguvu watakusaidia. Mtoto akishakuharibika anakusaidia nini? Akishaharibika amechanganyikiwa, hawezi kusaidia chochote. Mlee vizuri, ndio baraka yako Mungu amekupa hapa duniani, ndio hazina yako. Unapochoka unasema wanangu, nimechoka, nyie mna nguvu, mtanisaidia. Watakusaidiaje hujawalea? Watakusaidiaje hawana neno la Mungu kabisa? Watakuwa ni waovu. Wakiwa ni waovu wataenda kwa waganga wa kienyeji, watakuloga. Maana mchawi haangalii sura, haangalii baba wala mama. Hawana Mungu hao. Na kwa sababu sasa hivi huamini, nasema mtoto wangu mzuri hivi kazuri kataniloga, kana kuloga. Si baadaye kakikua unafikiri atakuwa hivyo kalivyo? Hata hiyo sura itabadilika. Nimeona watu wana watoto wanawalaani wazazi wao, wengine wanapiga wazazi. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Hapa tunazungumza juu ya mzazi kujua umezaa mtoto wa nini. Mtoto ni baraka yako. Mtoto ni zawadi Mungu amekupa kwa ajili ya kubeba uzao wako wewe baada ya wewe baada ya wewe. Ndio maana Mungu hakuangalii wewe tu kama unavyojiangalia wewe, anaangalia kizazi na kizazi na kizazi baada yako wewe. Ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza na Ibrahimu, alikuwa anazungumza naye kupitia vizazi vingi, anamwambia kupitia wewe vizazi vyote vitabarikiwa. Kwa nini? Alikuweka na wewe ndani kwa sababu alikuona miaka mingi kabla hujazaliwa. Anamwambia uyaonaye kwa macho yako Yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako. Kile unachojifunza mjulishe mtoto wako na watoto wa watoto wako. Unapaswa kuwajulisha juu ya kile ulicho nacho, kile ulichojifunza. Amen. Kumbukumbu la Torati 6:6 hadi 9. Biblia inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kuwafundisha watoto wapendwa ni kwa bidii. Kama hakuna bidii huwezi. Watoto ni watundu, watoto wanapenda raha, watoto wanapenda kucheza tu, hawapendi kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo panahitajika bidii. Utaongea leo habadiliki, unaongea kesho mpaka baadaye anakaa sawa. Wazazi mlioko hapa, fanyeni ibada nyumbani kwenu, sijui kama zipo. Kama nyumbani hakuna ibada, ujue watoto wako unawalea kama wapagani. Lazima uwe na ibada nyumbani kwako na watoto wako. Ibada ya kanisani haitoshi. Wewe ndio unayetaka kuitisha. Wababa mlioko hapa, ibada zinaitishwa na wababa.
Amen.
Baba ndio mkuu wa familia. Watoto wakilala unatakiwa uwakurupushe, maana unalea kizazi kitakachomcha Mungu baada ya wewe. Waamshe. Kuamsha manake nawe baba unatakiwa uamke mapema. Sio unawaamsha umeweka nani kichwa kwenye nini? Kwenye mto. Baba ameweka kichwa ya nyie watoto, amkeni mkaombe haraka, nikiamka hapa ole wenu. Alafu yeye mwenyewe amelala. Mzee anapiga vitisho lakini anapiga usingizi. Baba, wewe ndiwe baba, ndiwe mfalme. Lazima utengeneze mekanizmu ya kulinda familia yako, himaya yako, ili mashetani wasije wakaishambulia na baba upo.
Amen.
Unaitwa mfalme wa nyumba.
Amen.
Mfalme wa nyumba akilala ni nyumba imekuwa hoi, haina lolote. Watoto wanakushindaje kuomba wakati wewe baba unatakiwa uongoze maombi? Baba wa nyumba unatakiwa uongoze maombi, uyasimamie na usimamie ratiba zake zote. Mtoto asiyeamka mara ya kwanza, mara ya pili, Biblia inasema tumia fimbo, wala hata kufa tandika. Kuna vitu vingine haviingii bila kiboko. Jumuiya za kimataifa zinasema oh, mtoto asichapwe asichapwe. Huku Afrika tunawatandika wananyooka. Usitumie hasira, mtoto anaadhibiwa tu kama adhabu, ajue kosa lake ni nini, tena kwa upendo, na unamweleza kosa ni nini. Usije ukajenga mabifu na watoto tena huko ndani. Kwa namna nzuri kama baba, kwa namna nzuri kama mama. Lakini fimbo inaondoa ujinga. Kuna kaujinga kako ndani ya watoto, wakati mwingine hakaondoki bila kiboko. Na watoto mlioko hapa msinichukie, ndio na maandiko yanasema kwamba kuna viujinga viko ndani yenu, na ndio maana saa nyingine mnakuwa watundu tundu, wakorofi wakorofi, mkifika level ambayo hamuambiliki, kafimbo kanatembea.
Amen.
Ndio maana mzazi unatakiwa uingize vitu vyako unavyotaka vitokee kwa mtoto wako. Kama huviingizi, dunia itaingiza vya dunia tu. Atatokea mtoto ambaye hana tabia zako kabisa, hafanani na wewe kabisa, mpaka unashangaa mtoto wa wapi huyu, kwa sababu katengenezwa na dunia peke yake. Tumeamini sana vyombo vya taasisi. Unapeleka mtoto huko, anakaa huko miaka, anarudi hana tabia ya kwenu kabisa. Tabia alizoenda kupata huko za watu wengine wengine kabisa huko. Kwa hiyo matokeo yake ukimwambia chochote haelewi, anaelewa ya huko tu. Anakuona kama umepitwa na wakati, kwa sababu kuna vitu kujiviingiza. Ndio maana watoto wanapokuja likizo, ukiona mtoto wako amekuja likizo, yuko pale nyumbani, anza kuingiza vitu vyako. Kuna future mbele ambayo unaitaka mtoto awe, unataka mtoto wako aweje baadaye. Mjengee hivyo vitu. Mwambie mwanangu, nimekuzaa, nisikilize. Dunia unavyoiona hivi ina watu wa kila aina, wengine wameharibika, lakini sisi kwa asili yetu tuko hivi, tuko hivi. Mimi nimemtafuta Mungu ili nikuzae wewe kwa sababu nataka uende hivi ufike hapa. Ili ufike hapo mwanangu, inabidi tumtafute Mungu, inabidi tuwe na maadili mema katika jamii. Haleluya. Vinginevyo utakuwa na mtoto wa ajabu asiyekuwa na maadili. Tuko pamoja wazazi? Tuko pamoja. Nataka watoto wako wawe watoto waliofanikiwa vizazi na vizazi. Jina lako liendelee kutajwa duniani. Amina. Kama uko sawa sema ndio. Amina. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimejaa msisitizo juu ya malezi ya watoto. Kumbukumbu la Torati 31:11 hadi 13. Inasema, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, Uisome Torati hii mbele za Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyemo mlangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Hakikisha umewakusanya watu wote. Anasema kusanyiko lolote la Mungu, hakikisha watoto hamwachi nyuma. Ndicho anachozungumza hapa. Mahali popote ambapo watu wanamuita Mungu akiwa wamekusanyika watu wote, hakikisha watoto wapo, ili na wenyewe wajue Mungu wenu, wajifunze habari zake. Sasa wewe mshirika, nikuulize wewe mpendwa, nikuulize wewe unayenisikia popote, wewe umezaa watoto wako, lakini haujali wanaishije, haujali wameenda wapi, haujali wameenda ibada, hata wakitoka hujui hata wametoka wapi. Kuna watu wakizaa ni kama wamezaa wanyamapori. Mtoto anatoka anarudi muda anaotaka, mzazi haulizi hata umetoka wapi. Mzazi hata haulizi nini kimetokea huko alikokuwa ameenda. Yeye akishatoka mradi amerudi, si amerudi, si yupo. Lakini alipotoka akaenda huko, kuna vitu vingi sana amepokea huko alikoenda ambavyo wewe huvijui. Ukikaa naye ukaanza kumuuliza stori zilizotokea mchana, anaweza akakwambia vitu vya ajabu sana ambavyo vimetokea. Wazazi hawana muda na watoto kabisa, wako bize, lakini matokeo yake unayaona baada ya muda tu. Ndio maana kuna watoto hawana upendo na wazazi wao kabisa. Nimemkuta mama mmoja siku moja anasema nimezaa watoto. Ana mtoto mmoja ni daktari, ana mtoto mwingine ni mwanasheria, ana mtoto mwingine anafanya kwenye kampuni kubwa tu. Akanitajia nikashangaa. Ananiambia lakini niko hapa nakufa njaa. Nikamwambia kwa nini? Asema hawanikumbuki kabisa. Hawamtumii hata hela ya vocha, lakini ni watu maarufu, ni watu wakubwa. Kwa nini? Wengine wameolewa, wengine wameoa. Mama wamemtelekeza hapo, hawana habari naye kwa sababu hawakukua na pendo la wazazi. Wakati wanakuwa walikulia kwenye mashule, walikulia kwenye mataasisi. Kwa hiyo wamekuwa hivyo, wanawajua watu wengine, lakini hawajui mzazi ana thamani gani kwao. Kwa sababu mzazi walipokuwa wanarudi hata likizo, alikuwa hana muda wa kukaa nao. Alikuwa hana muda wa kusema nao. Ndio maana unamuona Musa anakaa nao, anawaeleza Mungu alichokifanya kwenye maisha yao. Anawaambia wale watoto, mkiwaona kwenye hii safari tunavuka, mnaenda kubarikiwa, mnaenda kufanikiwa, lakini tunaye Mungu tunatembea naye, ndiye aliyetufikisha hapa tulipo. Mweleze mtoto kwamba hii miujiza unayoiona haikuwa hivi, hizi nyumba haikuwa hivi, ni Mungu wetu ametufanikisha, ni Mungu wetu ametubariki. Mkiona mmezaliwa mmefika hapa, kuna mambo ambayo Mungu alikupigania wewe mtoto. Mweleze miujiza ambayo Bwana amefanya. Vitoto vingine vimelazwa hospitali, vimekaa na mama zao hospitali. Mama vinapokuwa mama anaviachilia, vinaenda shule, vinakaa huko, vikitoka vinaenda kazini. Havijui historia. Hakajui hata kama yeye kulazwa na mama hapo hospitali kwa miezi. Hajui hata mama yake amewahi kufanyia operation. Kwani ulimwambia? Hajui tumbo lako lina alama yake, hajui. Mweleze ajue madhira na taabu uliyopata na huyo mtoto. Mwambie nina uchungu na wewe. Mwambie wewe mtoto umebeba baraka zangu, unatembea nazo na zitaka zitokee kupitia wewe. Haleluya. Mtoto wako amebeba baraka zako nyingi sana, na kuna baraka nyingine unazitaabikia ili azilinde ziendelee kuwepo kwa vizazi na vizazi. Kama huyu mtoto hana aina yoyote ya malezi, hivyo vitu vyako vyote atavitupa, atavitawanya na kazi yako yote itaharibika. Haleluya. Na nisikia wapendwa, mtoto lazima ukae naye, mtoto lazima umlee, mtoto lazima ujue anakokwenda na anakotoka, na usimwache upesi. Hata akifika sijui kidato cha sita, mwite. Kuna wengine sasa keshakuwa bwana. Ndio maana watoto wengine wakifika tu form 4 anakuja nyumbani saa 6, saa 7, anamgongea mzazi, mzazi anamfungulia tu, hamuulizi chochote. Sasa keshakuwa mdada sasa hivi. Haiwezekani, bado yuko chini ya malezi yako. Ndio maana wengine wanaharibika. Mvulana anasema keshakuwa mbaba huyu sasa hivi. Mbaba wapi huyo? Baba kaharibika. Leo hii mtoto amaliza form 4, mwambie hata atengeneze bustani tu ya mboga, hajui. Mwambie tu hata apike ugali. Kuna watoto mabinti hajui kusonga ugali, atakusongea maugali yamejaa mafundo fundo. Halafu huyo ndio anasema amekuwa anaenda kumwozesha mwanaume. Mwanaume gani ataoa mwanamke yuko namna hii? Hajui hata kupika. Hajui hata kukaanga hata kitunguu. Akikaanga vitunguu vyote vinaungua. Mimi nakukaangia kitunguu akiungui mwanangu. Nilifundishwa.
Fundishe mtoto wako kuishi kwenye jamii, fundishe kuishi mahali popote, ili popote anapoenda asiwe mzigo kwa yoyote.
Amen.
Na kuna mabinti wengine mko hapo wakubwa mnanisikiliza, hamjui kupika, hamjui kuosha vyombo, hamjui kupika ugali, hamjui hata kupika chapati, alafu bado mmekaa tu, mtaolewa, mtaenda kutia aibu. Mtatia aibu wazazi wenu. Nasema maana mama mkwe yuko hapo sasa, yani kweli huyu mama mkwe hata hakumfundisha. Mama mkwe, mtesti mtoto wako, mwambie pika chapati leo, nataka kula chapati. Pika ugali, hata kama kuna msichana wa kazi, pika ugali. Uone anapika. Kaoshe vyombo, kwani atakufa? Kuna watoto hawajui hata kuosha vyombo. Mayai. Mayai. Hajui kabisa. Yaani wewe mfanyakazi wako wa ndani ana akili kuliko watoto wako wa maisha. Yaani siku mtoto akikosa kazi tu hata ya kuajiriwa, yaani utashangaa ni mzigo usiobebeka. Maana hawezi kufanya chochote. Hawezi kujitengeneza bustani, hawezi hata kulima, hawezi hata kuandaa chochote hapo ndani, anakaa na kiremote tu twi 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 twi. Sasa mama anakaa, mama unaenda kumpikia mtoto msichana amemaliza kidato cha 6, unaenda kumpikia ugali, unamtengenezea mezani. Maana ndicho ulichokitengeneza wewe. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Tunapozungumza habari ya malezi ni kwa faida yako wewe. Unafika mahali umechoka, umekaa, mtoto anakuandalia chakula kizuri, unaanza kufaidi. Kijana amemaliza form 6, anarudi analima mboga, anarudi anakuwa mbunifu, anafanya vitu pale nyumbani, vitu vya maana, huku anamcha Mungu. Kumetokea misukosuko, toto linaingia kwenye maombi, linapiga maombi hapo ya mwezi mmoja, siku 3, siku 4, linafunga kavu. Unashangaa shetani anakimbia na miguu yake yote.
Amen.
Sasa wewe toto hata kuomba halijui. Hasa ana faida gani? Anakula ugali tu bure, maombi hajui, kulima bustani hajui, alafu shule si ajabu amefeli, hajui chochote. Nimkuta mtu analivulana likubwa limepanda limefika juu. Liko miaka 6 linangojea kazi ya serikali tu, limeshindwa kufanya chochote. Nikamwambia hivi, wewe mbona ni mzigo? Anataka maombi tu, niombeeni mtumishi. Nikamwambia hakuna kuomba. Nenda katafute kazi. Wewe umesoma miaka yote mpaka umefika chuo kikuu, huwezi hata kulima bustani ukalima mboga. Okay, unashindwa kuziuza sokoni. Zalisha basi, alafu utafute wasiosoma wakaziuze sokoni. Si unazalisha ukiwa hapo nyumbani? Alafu tafuta hao wasiosoma, wape waambie kauzeni, alafu mletee hela, mimi nitawalipa. Hawezi hata hiyo. Serikali isipotoa ajira, maana yake wewe hautakaa ufanye kitu. Kwa nini mtoto anatokea hivyo? Malezi mabovu. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja. Kaa na watoto. Usipokaa na watoto wako hakuna atakayewabadilisha. Dunia sasa hivi ina mifumo yako ya kutengenezea watoto, ndio itakayo kutengenezea. Na sasa hivi unaelewa kulivyoharibika duniani. Matoto yanatengenezwa, anaambiwa wewe jisikilize tu. Kama ukijisikia kwamba wewe ni mwanamke, basi wewe kuwa mwanamke. Kwa hiyo mvulana anaambiwa wewe jiangalie unayojisikia moyoni. Binti anaambiwa angalia unavyosikia, hizo feelings zako zikoje? Ziko za kiume kiume, basi wewe ni mwanaume. Sasa hivyo vitu kama having'olewi, lazima mwambie mtoto huo ni ushoga, huo ni Sodoma na Gomora. Sisi kwenye maadili yetu wacha Mungu hatuna vitu kama hivyo.
Amen.
Ving'oe hivyo vitu, wafundishe, usifikiri ni watoto. Wengine mko hapa ni kero, ni mizigo. Hamwambiliki, hamsikii. Mzazi ameongea mpaka amefika mahali ananungunika tu. Usiwe mtoto wa laana.
Amen.
Unanisikia wapendwa mlioko hapo, watoto wazuri? Usiwe mtoto wa laana, fanyika kuwa baraka.
Amen.
Unajua mimi nilipookoka nilitaka nitambulishe familia yetu kwamba kuokoka kuna tofauti.
Amen.
Kwa hiyo nilijipendekeza kufanya vitu ambavyo hata nilikuwa sifanyi, ili wanishangae watakapouliza haya unayafanya kwa sababu gani, niwaambie tu kwamba ni kwa sababu nimeokoka. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu huku nyuma tumekuwa pamoja, tumeishi pamoja, tunafanana kila kitu. Sasa tumefika mahali nimeokoka. Watu wanasema kwani kuokoka nini? Hamna chochote, ni uongo. Nikasema sasa mimi kwenye maisha nitawaonyesha. Kwa hiyo wao wakilala saa 11:30 nimeshaamka. Niko nje nafagia. Wakasema, "Hey, vipi? Unafagia saa hizi?" Naambia ndio. Imekuwaje? Nimeokoka. Nimeokoka. Wokovu ndio hivyo. Naambia ndio hivyo. Natafuta tofauti. Kukicha majani, yani hawajaamka. Majani ng'ombe wote nimeweka kote, nimejaza majani ya ng'ombe. Wasema, "He, umeamka saa ngapi mwenzetu tumekata majani?" Naambia nimeshaamka. Ndivyo hivi mnafanya? Naambia ndio, tukiokoka tunakataga majani asubuhi na mapema. Baadaye mama yangu akasema, kweli hii dini ni nzuri. Kama Kama ni hivi, hii dini ni nzuri. Sio kwa maneno, kwa matendo. Siku moja wakaanika mbege, mnafahamu kule kwa Uchagani. Ule ulezi ule wa kutengenezea mbege. Wakaanika, wakaenda shamba, mvua ikanyesha. Sasa tunasema walokole, sasa ukianua ile ukaiweka, sasa umeshiriki kwenye pombe. Mimi nikaanua. Wao wakiwa huko wakasema, oh, ule ulezi wetu. Ule mlokole tumemwacha, utaharibika wote. Kwa hiyo wanakuja wana masikitiko kwamba utakuta ulezi wetu wote umeharibika. Kufika wanakuta ulezi yani kawafanyia surprise, nikauanua. Mama akauliza, nani kaanua ule ulezi? Nikamwambia ni mimi. Akasema, walokole mnashiriki kwenye haya mambo? Nikamwambia tunashiriki, ulezi ni chakula, sio pombe. Nikamwambia kwa hiyo mimi nimeanua si kama ya kutengeneza pombe, bali nimeanua kama ulezi chakula Mungu aliyoumba. Kama nyie mnataka kutengeneza pombe ni nyie, maana mtaamua tuusage tunywe uji au muusage nyie mtengenezee pombe. Mimi nimeanua kama kutengeneza uji. Wakasema kama ni wajanja, walokole ni wajanja. Haya maneno haya yamejaa ujanja mtupu. Nikamwambia ndio hivyo, tukiokoka tunakuwa na akili. Kaa na watoto kuanzia leo. Haleluya. Tunapowaombea watoto wetu mchana wa leo, hatuwaombei maombi tu hayatawageuza. Tunaomba na tunaanza ushirikiano nao kuhakikisha wanavyotoka na kurudi. Tunajua nyendo zao, tunajua wameenda wapi, tunajua wanafanya nini, tunajua wamefundishwa nini, tunajua wamekutana marafiki gani, wamewaingizia maneno gani, kuna tabia gani wanazo za kung'oa. Hatutaki tuzae watoto dhaifu, tunataka tuzae watoto wenye nguvu watakaotikisa na kurithi nchi. Amen. Tutawapataje hao? Lazima tulipe gharama. Vile tulivyowazaa kwa machozi, tuendelee kuwalea kwa machozi mpaka tuvune kile ambacho tulikusudia. Hatutakivuna tu kwa maneno, tutakivuna kwa gharama. Kuanzia leo, hebu mtoto wako hakikisha kama ni ibada anawahi. Hakikisha umwachi nyumbani. Kuna wengine siku ya Jumamosi ndio siku ya watoto. Mzazi wala hujali wala hujui wala huulizi. Ukirudi nyumbani uliza, leo mlienda ibada, kwa nini hukwenda? Kama akajaenda, tumia fimbo wakati mwingine. Kacharaze. Kicharaza mara kwanza, ya pili katawahi, katakuwa ka kwanza hapa. Kama unakachekea chekea unatengeneza bomu. Hebu mwambie mwenzako, jirani yako, watoto wana thamani. Mwambie watoto wana thamani. Nataka niseme maneno ya kumalizia. Nimesema watoto bila malezi wanaharibika. Watoto ni baraka yako. Ndio generation baada ya wewe. Watoto ni Mungu amekupa kama zawadi. Kuna wengine hawana watoto. Usilee watoto kama vile mnyamapori. Lea watoto kama baraka yako. Watunze vizuri, watakutunza baadaye. Baadaye utaona matokeo ya watoto wako. Mungu hajakupa watoto kama hasara. Onyesha mfano kama baba, kama mama, kwamba kumcha Mungu kunatakiwaje. Kuwa mfano kwenye ibada, kuwa mfano kwenye maombi, kuwa mfano kwenye utu wema hapo nyumbani. Wazazi mkianza kupigana mbele za watoto, mnatengeneza kizazi cha ajabu. Watoto wanakwenda kuoana, watapigana kwenye ndoa zao. Watoto wanajengewa chuki. Kuna baadhi ya imani sasa hivi, imani za dini hizi, watu wanajengea watoto wao chuki, wanawafundisha chuki dhidi ya imani nyingine. Usikae na mtu mwingine, wanawatenga kwa mafundisho. Sisi watu wa Mungu wa kweli hatuwafundishi hivyo. Tunaambia Yesu akasema, pende jirani yako kama nafsi yako. Sisi ndio imani yetu, imani iliyojaa upendo wa kila aina. Sisi tuwajengee watoto wetu upendo dhidi ya mtu yeyote. Amina. Lakini kwa sababu ya uharibifu ya dunia, wape tahadhari, wasimwamini mtu, kwa sababu dunia imeharibika. Ndio maana sasa hivi imekuwa ni uharibifu. Ndio maana wazazi muwe karibu na watoto, kwa sababu kunatokea uharibifu ambao hakuna kuaminiana tena. Lakini cha kikubwa kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Amina. Namalizia na andiko moja ambalo ni muhimu sana, nisingependa kuliacha, linaloonyesha wale wanaowajenga watoto wao vibaya nini kinachotokea. Ayubu 21 mstari wa 19 anazungumza juu ya wazazi ambao wanawalea watoto wao kwa kuwajengea chuki na nini kinachotokea. Ayubu anasema hivi 2:21-19. Anasema, mwasema Mungu huwawekea watoto wa mtu huo uovu wake, na amlipe mwenyewe ili apate kujua. Yaani maana yake mtu anayemwekea mtoto uovu, huo uovu unakuja kumlipa yule mzazi yeye mwenyewe ili apate kujua kwamba nilichokifanya mimi kwa mtoto hakikuwa kizuri.
Kama mtoto uwekezi kwake, matokeo yake utakuja kuyajua mwenyewe. Kwa hiyo swala la watoto ni swala la muhimu sana kwenye kizazi tulicho nacho. Mpende mtoto wako, ni hazina yako, ni baraka yako, ni zawadi Mungu amekupa. Mlee kwa kicho, kwa hofu ya Mungu, kwa sababu Mungu amemweka chini yako akijua yuko salama na utamtunza akiwa salama. Amen. Amen. Wakati huu ni wakati mzuri wa kumwita Bwana. Kama wewe ulilelewa kwenye malezi vurugu, kuna wengine walilelewa kwenye malezi vurugu, hawakupata malezi ya wazazi wao kabisa. Yamkini wazazi wao walikuwa ni wazazi wasiomcha Mungu kabisa. Kwa hiyo waliishi maisha yoyote yale. Kuna wengine kuwepo kwao ni kudra tu za Mungu, kwa sababu wazazi walikuwa hawajali kabisa, yaani anaishi anavyoishi. Lakini leo bahati nzuri, kwa neema ya Mungu ametokea kuwa binadamu, kuwa mtu ambaye watu wanaweza kusema yupo, lakini bado ana makorokoro mengi. Mtoto kama huyu ameathirika kisaikolojia, ana vitu vingi ambavyo haviko vizuri. Bado tutamuita Bwana, tutamuomba Mungu kwamba aingilie kati, kwamba avunje vile ambavyo mashetani wameingiza kwenye maisha yako na moyo wako. Na kama huko mtoto hapa ambaye umeathiriwa na vitu vilivyoko duniani, kuna watu wamekuingizia vitu, wamekuingizia mavitu vitu fulani na tabia yako imebadilika, tutaomba pia hapa, Mungu atavunja hiyo tabia ulioingiziwa ambayo sio ya kwako. Wengine wana siri sana, ndio maana wazazi saa nyingine mnatakiwa mkae nao kwa upendo, wawaambie vile vitu ambavyo vimejificha. Wengine hawasemi kirahisi, mpaka ukae naye umtafiti, hasa unapoona tabia zake zimebadilika. Ukimfanya rafiki atakueleza kile kinachoendelea. Ukiwa mno mkali sana hafunguki, anakuona kama adui. Lazima ubalance mambo ili umfanye mtoto wako awe rafiki, aweze kukwambia nini kinachoendelea. Amina, watumishi wa Bwana. Hebu wakati huu tutakwenda kumuita Bwana sasa. Tunamuita Bwana kwa ajili ya uzao ambao Mungu ametupa, na mimi nitakuwa naomba pia kwa ajili ya watu wengine ambao wako mbali. Inawezekana una mtoto ameharibika kabisa. Inawezekana kuna mtoto ambaye yuko mahali baba anaona sasa ni kama vile heri asingezaa. Kuna watu wanazaa alafu baadaye wanasema ni afadhali nisingezaa tu kuliko nimezaa, maana watoto wamegeuka kuwa nuksi, kuwa balaa, wamegeuka kuwa kitisho. Mzazi hana furaha tena na ule uzao wake. Wengine wameishia kulaani tu kila siku. Anatembea anaongea mwenyewe juu ya watoto, anasema tu huyu mtoto yani ni huyu mtoto angekufa tu hata kesho, hamtaki tena wala kuona sura yake. Lakini Mungu bado ni mwaminifu, ana uwezo wa kubadilisha kabisa. Hata yule mtoto ambaye yuko mahali hapa au mtoto ambaye niliona ambaye ameharibika kabisa na ajui ameharibiwa na nini, huenda ameingiziwa vitu. Utakapomuita Bwana, Mungu ni mwaminifu. Atakwenda kuingia kwenye hiyo familia ambayo watoto wameharibika, atapiga hiyo nguvu inayosimamia hiyo ndoa na hiyo familia ili iharibike kabisa. Hebu wakati huu tuende mbele za Bwana. Tunapokwenda kuomba, inua mkono wako wa kuume pale ulipo na kwenda kumwomba Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, ninakuita kwa ajili ya watoto, nakuita kwa ajili ya mtoto yoyote ambaye yuko mahali popote, mtoto aliyeko mahali hapa ambaye dunia imeingiza vitu ambavyo sio vitu vyake, ambaye ulimwengu umeingiza vitu ambavyo sio vyake. Inawezekana baba ameingiza vitu ambavyo sio vya kwake. Mtoto huyu ameadapti tabia za kigeni ambazo hazikuwepo kwenye familia. Kwa jina la Yesu Kristo, navunja hiyo nguvu iliyoko ndani ya huyo mtoto. Navunja hiyo mamlaka iliyotengenezwa ili kumharibu huyo mtoto sasa, katika jina la Yesu. Watu wote, kemea roho zote zinazowatesa watoto. Kemea madhabahu zote zilizojengwa juu ya watoto. Kemea nguvu zote zilizojengwa juu ya watoto. Ninakemea kwa jina la Yesu. Ninakemea kwa jina la Yesu nguvu yoyote ya mauti, nguvu yoyote ya uharibifu, nguvu yoyote inayoingia kwenye familia ili kuitesa, kuua familia, kuua watoto, kuleta balaa na mikosi, kuleta laana kwenye hiyo familia, kwa jina la Yesu. Roho uliyeshikilia hiyo familia kupitia watoto, kupitia mabinti, kupitia vijana, kwa jina la Yesu tunaipiga hiyo nguvu, tunapiga hiyo madhabahu, tunapiga hizo silaha walizozitengeneza kwa ajili ya hiyo familia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza huyo mtoto amefunguliwa popote alipo. Natangaza huyo mtoto ameachiliwa kwa jina la Yesu.
Natangaza hiyo madhabahu iliyomshikilia imeachia kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya kigeni iachie. Hiyo madhabahu ya waganga wa kienyeji waliowazindika hao watoto na kuwaweka wakfu ili waharibike, na ipiga leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya ndoa ya kipepo aliyoingiziwa huyo mtoto, ndoa ya aina yoyote ya jinsia moja, tunaivunja hiyo ndoa, tunavunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua umefanya jambo ambalo si la kawaida. Umeleta wokovu kwenye hiyo ndoa na familia katika jina la Yesu.
Mtazamaji wa Shalom Same TV, ninatumaini kwamba umeweza kusikia, umeweza kupata kwa undani zaidi. Mengine mengi bado mtumishi wa Mungu anayo. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Shalom Same TV kwa vipindi mbalimbali. Nikusihi usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ulikuwa nami Rose Jotham, kwa heri kwa sasa, nikutakie wakati mwema.